Kwenu naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Singida kwa kura zilizopigwa jumla 24, kura za ndio zilikuwa 24, hapana 0 na zilizoharibika ni 0. Hivyo ameshinda kwa asilimia zaidi ya 50. Naibu meya ni Bwana Gwae Chima Mbua.
Uelekezaji mzuri sana. Hongera sana mwenyekiti wetu, chama kimetulia, kinakwenda vizuri. Aidha nikushukuru sana katibu wetu, maelekezo yako kwa kweli yote ni ya msingi na umewafanya madiwani kwa kweli waweze kutengeneza umoja katika ndani ya halmashauri na pengine kuona kwamba majukumu yetu yote ni kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Singida. Sitegemea historia imetengenezwa. Wewe ulikuwa naibu wangu na leo mimi ni naibu wako. Majukumu haya ni ya kwetu, ya kutumikia wananchi. Naamini nitakupa ushirikiano mkubwa sana. Naamini na wewe utahitaji pia na mimi nikupe ushirikiano. Mkurugenzi, karibu sana Singida. Singida ni njema na najua kwa hali halisi ya kanda yenu, nisitaje habari ya wapi, lakini kanda yenu, nisema kanda ya ziwa huko. Asilimia ya watu hawa mara nyingi wanasema wanahitaji sifa. Maanake watu hawa huwa wanapenda kufanikisha, na naamini mkurugenzi utahitaji sana kupata mafanikio, na kwa umri wako nadhani unatamani kwenda zaidi ya nafasi ulionayo. Tutakupa ushirikiano mkubwa sana, na sisi kwa kweli tunahitaji pia manispaa hii, kwa sababu tunalenga iweze kuwa jiji. Kuna mikakati mikubwa ambayo nadhani tutashirikiana na wataalamu wetu, akiwepo mchumi. Tutamwomba aandike maandiko ya mradi mengi sana ambayo yatakuwa ya kiwango na ambayo yatapata pia kibali maeneo mbalimbali, ili tuweze kuibadilisha Singida hii iweze kuwa katika mazingira ya maandalizi ya kuwa jiji. Waheshimiwa madiwani, nashukuru sana kwa nafasi yenu ambao kwa kweli kwa kura za asilimia 100 si jambo rahisi, lakini hili ni historia mmetengeneza. Maana yake tunatengeneza kwamba tunadhihirisha kwamba wote tuna upendo, na naamini tutashirikiana. Naamini na waahidi ndugu zangu, nitaonyesha ushirikiano kwa mtu yeyote yule atakayekuwa anahitaji ushirikiano, tutashirikiana. Lakini zaidi ya yote tutaomba kwa kadri ambavyo keki yetu ipo, angalau kwa asilimia kubwa tuigawane kutokana na hali ya mahitaji ya wananchi wetu.